Lakini mama, mimi siko tayari kuolewa naye.
Kaila, funga hilo bakuli lako. Baba, mimi niko tayari. Hata sasa hivi ndoa ipite.
Yule binti anaonekana na msimamo sana, ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake.
Kumbe yule mwanamke alikuwa anazungumziwa pale ni Kaila. Kaila. Kaila.
Wewe.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Hivi wewe kijana unanitafuta nini wewe? Unataka tupigane mimi na wewe? Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Haya, ulikuwa unamuitia nini?
Kuna kitu nilitaka nimwambie.
Jambo gani hilo la kumwambia mwanangu?
Ni kuhusu mwanaume anayetaka kumuoa.
Mwanamume anayetaka kumuoa amefanya nini?
Mama, naomba unisamehe sana kwa hichi nitakachokiongea. Ila ni jambo ambalo nimelishuhudia kwa macho yangu. Yule mwanaume anataka kumuoa Kaila ni muuaji. Na hata Kaila anamhitaji kwa ajili ya kumtoa kafara tu.
Hivi wewe mpumbavu una akili kweli kwenye hicho kichwa chako? Kwa hiyo umeona mimi unaweza kunidanganya kwa uongo huo wa kitoto? Yaani baba wa watu kaamua kumtoa mwanangu kwenye umaskini, wewe unakuja kuleta uongo wako wa kishenzi hapa. Yaani we kijana, jiangalie sana, nitakufunga.
Mama, nina uhakika na hichi ninachokiongea. Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Hivi kumbe wewe chizi eh? Toka hapa. Toka hapa nyumbani kwangu.
Kaila,
Sasa hivi mama ananifuatilia sana. Hivyo ananikataza nisiende popote. Ndio maana nimetumia njia hii. Ehe. Muda ule mlikuwa mnaongea nini na mama?
ni kuhusu yule mwanaume anayetaka kukuoa.
Amefanya nini?
Kaila, sijawahi kukuongopea. Na unanijua siwezi nikatunga uongo kwa ajili ya kumchafua mtu mwingine kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Hivyo hichi nitakachokiongea na uhakika nacho.
Usizunguke basi Ikram. Nenda straight, amefanya nini?
Kaila, yule mwanaume anataka kukuoa ni muuaji. Na anakuhitaji wewe kwa ajili ya kukutoa kafara tu.
Ikram, wewe umeyajuaje yote haya na wakati hata hujawahi kumuona?
Nikutafutie kazi? Una uhakika unaweza kufanya kazi yoyote?
Na uhakika.
Okay, sawa, nifuate.
Kijana, kazi iliyopo ndio hii hapa. Nahitaji uniletee mabinti wadogo wadogo kama hawa, na nitakulipa pesa nzuri kwa kila binti utakayemleta.
Sawa.
Alafu Rico, ulisema kwamba kuna kafara ya binti mpya. Mbona naona vidagaa vile vile vitatu?
Yule binti anaonekana na msimamo sana, ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake.
Kwa hiyo kumbe mamangu anataka kuniingiza kwenye shimo bila yeye mwenyewe kujua.
Mama, kumbe yule mtu aliyetaka kunioa ni muuaji na lengo lake ni kunitoa mimi kafara.
Kwa hiyo unamsikiliza huyo Ikramu wako? Hivi wewe Kaila mwanangu ujiongeze wewe. Hivi unajua kwa nini wewe Ikram anaongea maneno?
Lakini mama, Ikram wala hana tabia ya uongo na hawezagi kuzusha vitu visivyokuwa na ukweli. Hivyo namwamini Ikram kwa alichokisema.
Lakini mama, Ikram sio muongo. Sio muongo, yeye malaika. Mimi pekee ndo ninayejua kipi bora kwa mwanangu, na siwezi kumpeleka mwanangu kwenye matatizo. Mpaka nimemridhia mtu akuoe. Nimemchunguza na nimemwamini. Baba wa watu mwenye mpole, wala hana maneno na mtu. Mnaanza kumletea maneno maneno ya uongo uongo. Sasa msimamo wangu ni ule ule, utaolewa utake usitake, no discussion. Ndo tunafungisha ndoa. Ndoa yenyewe mbona tuko watu watatu? Na kwa nini msingetuambia mapema tujiandae?
Mama, hili ni jambo la heri na halina haja ya kulichelewesha. Kikubwa pande zote mbili tumeriziana. Mimi naona tulimalize tu hapa. Si ndio kijana wangu?
Ndio mzee.
Kwa hiyo nyinyi hamna ndugu?
Mmoja ametoroka. Nakuja sasa hivi hapa.
Mimi nadhani ile dawa itakuwa sasa hivi imeshaisha nguvu. Hivyo inabidi ukamwekee tena, maana safari hii anaweza kukuacha kabisa.
Sawa, ngoja nimwahi kabla hajarudi. Na niwe hii dawa, atakapokunywa tu haya maji, asiweze kuniacha wala kufikiria kuniacha. Na asimsikilize mtu yoyote isipokuwa mimi. Na maneno atakayoambiwa na mjomba wake, yaingilie huku yatokee huku. Asimsikilize wala asiweke kichwani.
Mke wangu Kitolondo, huo ndio upumbavu unaonifanyia. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaendelea sio akili zangu unaniloga eh? Wewe sio mwanadamu Kitolondo. Wewe ni shetani. Na bora shetani anaweza kawa na huruma, lakini sio wewe Kitolondo. Na tena siwezi kuishi na mtu kama wewe Kitolondo. Unaweza ukaniwekea hata sumu nikafa. Naomba kusanya kwa kila kitu ulichokuwa chako humu ndani, uondoke. Sikuhitaji tena kuanzia hivi sasa. Kuanzia hii leo, hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Sirudiage matamshi mara mbili mbili. Ondoka. Toka.
Mjomba bwana. Yaani utafikiri upo serious vile. Hebu twende ukaniazime sufuria mimi nikapike.
Mjomba, kaniombe msamaha kwa mume wangu. Raundi hii kweli ataketa kuniona. Hakika najutia sana. Sitakuja tena kumchiti mume wangu.
Hivyo binti, kwa akili yako mimi naweza kabisa kutoka hapa kwenda kukuombea msamaha wewe, wakati mimi ndo nilikuwa napambana wewe uachike, na Mungu amekuja kuleta neema, umeachika. Afu mimi nitoke hapa niende kuombea msamaha, baba nitakuwa nimepigwa kurujuani. Hebu sikiza, Toka hapa kabla sijakuitia mwizi. Toka! Mjomba, mbona kama safari hii upo serious sana? Atamudu kweli?
Mjomba vipi? Kwa tangu siku ile sufuria yangu hujarudisha, mimi nataka nipikie.
Kwani unataka ukapike wewe? Mkwe wangu hayupo?
Maswali gani hayo mjomba? Wewe kwani siku ile hujaona kama mimi na Kitolondo tumeachana?
Safi sana mjomba. Na huo ndo wanaume sasa. Hiyo mikazo ulioonyesha ndio mikazo aliyokuwa nayo dada yangu. Nakuletea sufuria na nakusaidia kupika leo. Anko, twende tukatoe dongo mjomba.
Mjomba anataka kanipikie? Yaani kweli mjomba ni mama. Na hata hivyo nilimisi chakula cha mama. Atwende kanipikie mama yangu. Alafu wewe.
Ilikuwaje mpaka mmoja akatoroka?
Mimi nimekuja nimekuta mlango upo wazi. Alafu nimekuta wengine wamelala. Sielewi nini kimewakuta hapa.
Umefikaje hapa? Ulitaka kujua kazi unaoifanya, si ndio?
Baba, mimi si mkwe wako lakini.
Mkwe wangu? Wewe nikakwambia mimi nina nia kumuoa binti yako. Mimi namhitaji binti yako kwa ajili ya kumtoa kafara tu. Ila kama na wewe umejishobokesha, haina budi kwa wote wawili.
Chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Sogea huko. Toka nyuma wewe. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga.
Umemuua baba.
Wewe kinachokushangaza ni nini sasa? Kwani mzee alikuwa na faida gani zaidi ya kutusumbua tu? Yaani bado ushukuru nimekuondolea kero, ndio kwanza unalalamika. Wewe subiri tutakutuuze nyumba, kila mtu afe na chake.
Wewe boya kweli. Unataka kuwa kisa mali yangu? Sitaki tena kuona uko nyumba yangu. Ondoka tena. Ondoka!
Ila baba wewe, niliogopa, nilijua umekufa.
Siwezi kufa mazembe mimi.
Binadamu hatujakamilika mwanangu. Hivyo naomba tusameane pale tulipokwazana. Na pia kupitia hili nimejifunza mengi sana mwanangu. Nimejifunza kuthamini utu na sio vitu, kwa sababu vitu huisha mwanangu, ila utu hudumu. Na pia nimejifunza kuto kuingilia tena maamuzi ya binti yangu, bali nitamsapoti kwa kile anachokiamini. Na kuanzia hii leo, wewe ndio utakuwa mkwe wangu baba. Wewe ndo mwanangu baba.